Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Bado tupo kwenye birthday party ya Lilian mtoto wa Huba. Mtoto wa Rich Kelo. Na miongoni mwa dadazi ambao walifika mapema hapa basi ni REZLOVE huyo ambaye tupo naye time hii hapa kwenye Alobo Vibes TV. Tupate mawili matatu kwa kuwa alikuwa amechangia meza moja na P pamoja na Dick. Okay, station ilikuwaje? Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yasemaje?
Fresh.
Kitambo sana hatujaonana bwana.
Kawaida.
Lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV kabla ya kuanza interview?
Labda niwaambie tu wasisahau ku share, comment na kusubscribe channel ya Alobo Vibes TV.
Shukrani sana kwa upendo.
Asante.
Poa. Mi leo kwanza nikupe hongera na natamani kujua kwa kuwa nilifika hapa majira ya saa 7 na nilikukuta hapa. Okay? Kufika kwako mapema tofauti na shughuli hii. Sawa? Wewe ulikuwa umesimama kwenye kipengele gani kwenye hii birthday ya Huba?
Na sisi tulikuwa tumesimamia kupika.
Kupika. Okay, ninyi ndio mmehusika kwenye sauce lote ambalo tumekula hapa siku ya leo.
Ndio.
By the way, mnajua bwana. Mimi nimeenjoy sana msosi wa siku ya leo.
Asante.
Poa. Na jambo lingine ambalo natamani kulijua ni hapo nyuma uliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na P-Boy, lakini kuachana na P-Boy ukaja kuwa kwenye mahusiano na Diki. Lakini pia huko hamkukaa sana, kila mtu akawa amechukua hamsini zake akaondoka. Ila siku ya leo kwenye birthday party ya Lilian mtoto wa Huba, nimewaoneni mpo kwenye meza moja pale, mnachili, mnapiga story, mnacheka. Labda situation ya leo ilikuwaje?
Na leo tulikutana tu tunapiga story kama kawaida.
Okay.
Tulikutana.
Hakuna manunguniko yoyote yale. Huyu ashawahi kuwa ex wangu, huyu ashakuwa hapana bwana, siwezi kukaa nao kwenye meza moja.
Hapana.
Okay. Hiyo haikuwepo.
Hapana.
Haujapata ugumu wowote ule kukaa na maex?
Sijapata.
Kuna picha au dalili ya marudiano kati yako wewe na P-Boy, kwa kuwa ndio mlikuwepo kwenye meza moja wewe na P-Boy na Diki, lakini niliona utani au karibu umeegemea sana kwa P-Boy. Kwa nini P-Boy siwe Diki?
Mbona hata nilikuwa natania nao?
Lakini niliona ukaribu ulikuwa sana kwa P-Boy. Mimi nilikuwa nawafuatilia vizuri sana pale.
Hapana, nilikuwa natania na Diki na P-Boy pia.
Okay. Hapakuwa ugumu wowote ule labda kutania nao?
Hapana.
Na tutegemee labda miongoni mwa wale wawili kuna mmoja ambaye atarudiana naye.
Ngoja nichekele, si itakuwa ngumu kuja kujibu.
Ex arudiwi. Ex anarudiwa arudiwi?
Ya, hiyo sijui bana. Alafu
Rizi, tuambie neno moja sawa. Ex anarudiwa arudiwi?
nimesema Waswahili hiyo so.
Misemo ya Waswahili.
Hey.
Lakini pia anarudiwa.
Hamna, ikiwezekana.
Sio ikiwezekana, usikute tupo hapa lakini pia asharudiwa muda mrefu bwana.
Hapana.
Kwa nini upendo ulikuwa umeegemea sana kwa P? Mimi nilikuwa nawafuatilia vizuri. Wewe unachojaribu kufanya hapa, wajaribu kupindisha, lakini mimi nilikuwa nawafuatilia, nilikuwa kwenye sherehe lakini macho yangu yalikuwa kwenu.
Sio, sema ni yale tu mazoea tu mlipendana, afu baadaye mkaja kuachana.
Okay.
So mazoea lazima afanye nini? Hatukuachana kwa vurugu, tukugombana. Sasa ya nini tukose kuwa na mazoea?
Okay.
Ndio hivyo.
Lakini kurudiana kupo kwa P-Boy sana au kwa Diki?
Sirudiani na mtu yoyote.
Okay, aurudiana na mtu yeyote. Ndio maana nilikwambia ex harudiwi.
Hamna, inawezekana mtu akijisikia.
Okay. Poa, mimi nisikuvutie sana time nini, naona usiku kidogo umeanza kutimba, afu mambo mengi sana watoto wa kike ninyi. Jambo lote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV kwa kumalizia tena. Tuambie wanatupenda basi.
Nawapenda.
Asante sana bwana.
Kwanza. Alafu pili, ni kama vile vile alivyoongea mwanzo, so wasisahau ku comment, ku like, ku share channel ya Alobo Vibe TV.
Okay. TV. Asante sana kwa upendo bwana.
Haya.
Mimi nakushukuru sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni nyumbani kwetu sote, tunasema hii ni fahari yetu sote. Behind the camera ni naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, na hiyo simu nyingine ni Chaupole 121. Unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, utakometisha ile kinoma noma. Lakini pia usisahau kufollow ukurasa wa Instagram wa Alobo Vibe TV, tupo huko. Na hakikisha ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, bonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari on time. Tunawapenda sana, bye bye. Endelea kuungana nasi maana bado tupo hapa kuhakikisha tunakuletea matukio yote na kila kinachojiri kwenye birthday party ya Lilian mtoto wa Huba pamoja na Rich Kelo. Bye bye.